DW Afrika wiki hii.
Nchini Tanzania, wagombea wafanya kampeni za lala salama kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Oktoba 28, wakati muda unayoyoma, lakini wagombea waliotoweka machoni mwa umma warejea ulingoni.
Tumefanya kazi ya huku chini, sasa tunakuja juu kwenye dakika ya 89 ili kupata bao la ushindi.
Huko Kenya, ripoti ya mpango wa maridhiano maarufu kama BBI yatolewa na kufungua njia kuelekea mabadiliko ya katiba. Tutakwenda pia Nigeria kulikotokea mapambano kati ya vikosi vya usalama na wananchi wenye hasira walioandamana kupinga ukatili wa polisi. Hadi sasa raia kadhaa wameuawa. Kadhalika tutakukumbusha kuvunjwa kwa jela moja nchini DRC na kusababisha maelfu ya wahalifu kutoroka. Na katika hali isiyo ya kawaida, Rwanda na Burundi zimekubaliana kuanzisha mazungumzo ya kurejesha uhusiano uliopwaya. Basi kwa hayo na mengi mengine, usiondoke kando mwa redio yako, ni kupashe muhtasar wa yale muhimu yaliyojiri barani Afrika katika kipindi cha juma moja lililopita. Nchini Tanzania, wiki hii wagombea wa kiti cha urais waliendelea na kampeni za lala salama kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Jumatano inayokuja ya Oktoba 28. Rais John Magufuli anayewania muhula wa pili alichanja mbuga katika mikoa ya mashariki hadi kaskazini ya nchi hiyo ikiwemo Arusha na Kilimanjaro inayozingatiwa kwa ngome ya upinzani. Mshindani wake mkuu Tundu Lissu naye pia alikuwa kwenye kanda hiyo hiyo kujaribu kuwarai wapiga kura kuwaunga mkono kuelekea uchaguzi unaokuja. Kila mgombea alitoa ahadi mahususi za kutaka apatiwe nafasi ya kuongoza taifa hilo la Afrika Mashariki.
Ninawaomba wana Arusha, tuijenge Arusha yetu. Mimi nina mawazo mazuri na Arusha. Nataka Arusha iwe ndiyo California ya Tanzania. Na hili ndugu zangu halishindikani. Na ndiyo maana katika maisha yangu yote nimekuwa nikisisitiza amani. Palipo na amani ndipo palipo na mafanikio. Hapa ndipo biashara, ndiyo senta ya utalii. Watalii hawawezi wakaenda mahali ambapo vijana wake wanaweka mawe kwenye barabara au matairi.
Msikubali tugawanye kura, tuwe watu wenye akili. Huu ni uchaguzi wa kuondokana na CCM na ikiondoka haitarudi tena. Nafahamu watu wana hofu sana. Kuna watu wana hofu kwamba watapoteza vyeo vyao. Ninaposema kila mtu atatendewa haki, na maana wavuvi watatendewa haki vile vile. Ijayo Jumatano wote mkapige kura, mapolisi mkanipe kura, mnipe kura zenu, tatendeeni haki.
Wiki hii pia mgombea wa chama kingine kikubwa cha upinzani cha ACT Wazalendo Bernard Membe alirejea ulingoni baada ya kutoweka kwenye majukwaa ya kampeni kwa karibu wiki tatu. Membe alifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa bado anashiriki kinyang'anyiro cha urais hata baada ya viongozi wakuu wa chama chake kusema wanamuunga mkono mgombea mwingine wa kiti cha urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu.
Na Watanzania naomba mkae macho na mkae chonjo. Hamjawahi kuona tumefanya kazi huku chini, na hii naomba nirudie, tumefanya kazi ya huku chini, sasa tunakuja juu kwenye dakika ya 89 ili kupata bao la ushindi. Na Watanzania mnaonisikia kuanzia Rondo na Lindi nzima, kutoka Tunduru kuja Masasi, kuja Tandahimba na Mtwara, ukanda wote mpaka Tanga, kwenye ziwa Victoria na Kigoma, sehemu zote zile, twendeni tukafunge bao la dakika 89.
Kutaka kujua msimamo wa ACT Wazalendo kuhusu Bernard Membe, mwenzangu Bruce Amani alizungumza na meneja wa kampeni za chama cha ACT Wazalendo Emmanuel Mvula.
Msimamo wa chama kuhusu swala la urais ni kumtoa rais aliyepo madarakani, Rais John Pombe Magufuli, na mgombea wa CCM. Huo ndo msimamo wa chama, na tunawaomba wanachama wetu wampigie mgombea mwenye nguvu zaidi.
Naam, mgombea huyu ambaye chama kinasema ni mwenye nguvu ni Mheshimiwa Membe?
Kwa hilo wapiga kura ndio watakaoamua. Ni umemsikia kiongozi wa chama na baadaye leo utamsikia Maalim Seif. Hao ndio watakaotoa dira ya mgombea yupi apigiwe kura, lakini kwa kauli za viongozi hao wakubwa wawili, sikia ndugu Zitto yeye atampigia kura mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Tundu Lissu.
Na Maalim Seif alisema hilo, na kwa hiyo huo ndo msimamo wa chama.
Bado tungali na heka heka za uchaguzi nchini Tanzania. Wiki hii upande wa pili wa Jamhuri hiyo ya Muungano visiwani Zanzibar, joto la uchaguzi lilifikia kiwango cha juu. Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, alifanya mkutano mkubwa kisiwani Pemba, huku mgombea wa chama tawala CCM Hussein Mwinyi naye aliendelea na mikutano yake ya kampeni kisiwani Unguja. Mjadala mkubwa lakini bado ni kuhusu utaratibu wa upigaji kura kwa siku mbili, yaani tarehe 27 Oktoba iliyotengwa mahusus kwa maafisa usalama na wasimamizi wa uchaguzi na Oktoba 28 iliyotengwa kwa watu wengine wote. Hata hivyo, tume ya uchaguzi visiwani Zanzibar ZEC ilielezea msimamo wake kwa utaratibu huo hautobadilika licha ya ukosoaji kutoka upande wa upinzani. Tukiondoka Tanzania, tuvutevute miguu hadi taifa jirani la Kenya. Wiki hii Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi mkuu wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga walipokea ripoti ya mpango wa maridhiano nchini Kenya maarufu kama BBI. Akipokea ripoti hiyo, Rais Kenyatta alitoa wito kwa Wakenya kuisoma bila ya kuwa na fikra za kisiasa, huku Raila Odinga alisema ripoti hiyo inalenga kuwajumuisha Wakenya kwenye masuala ya maendeleo. Ripoti ya BBI inayotoa mapendekezo ya kufanyika mabadiliko ya katiba ili kutanzua kile kinachoonekana kuwa mivutano ya kisiasa ya kila wakati, hususan wakati wa uchaguzi nchini Kenya, imegawa maoni ya umma. Wako wanaodhani mabadiliko ya katiba yanayopendekezwa na ripoti ya BBI yataongeza mzigo kwa raia wa nchi hiyo, kwa sababu pamoja na mambo mengine yatatengeneza vyeo vipya katika serikali ya Kenya. Kutaka kujua iwapo mapendekezo yaliyowasilishwa wiki hii yatalisaidia taifa hilo la Afrika Mashariki, mwenzangu Amina Abubakar alizungumza na Martin Olo, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka nchini Kenya.
Nimeona baadhi ya mapendekezo, nimeona baadhi ya sheria ambazo zimependekezwa ziweze kutungwa na bunge. Kwa ujumla, mimi naona ya kwamba kuna madhumuni ama kuna nia njema kwa wale ambao wanakusudia kusema ya kwamba kuna sababu ya kubadilisha hichi na kile katika katiba, na pia kuna sababu ya kuondoa uhasama ambao huwa unakuja na kura, na pia kutafuta hali ya kuweza kupanua serikali ili kwamba wengi wajihisi wako ndani, isiwe ni wachache ambao wanashikilia wanakimbia na kila kitu.
Lakini kuna wasiwasi wa gharama kubwa ya kuendesha serikali au huu mfumo mpya wa serikali unaopendekezwa, kwa sababu ripoti yenyewe ya BBI inazungumzia mambo mengi, ikiwemo kwanza kuongeza nafasi ya serikali, ikiwemo wabunge kutoka 416 hadi 454, kuweka nafasi mpya ya waziri mkuu, makamu wa rais wawili, pamoja na kuwa kiongozi wa upinzani. Haya yote yanalipiwa na walipa kodi ambao ni Wakenya. Sasa hii BBI ipo kwa ajili ya wananchi au viongozi?
Kwa kweli kuna suala la kuku na yai hapa. Wananchi wenyewe wanataka kuwa ndani ya serikali, wanataka kuona serikali ambayo ina sura ya Kenya. Ina maana ya kwamba lazima mbinu ziweze kuzinduliwa ambazo zinaweza kutafuta sura ya Kenya. Pili, gharama ipo katika uendeshaji wa serikali, gharama ipo. Lililopo hapa ni kwamba iwapo ni jambo nzuri ambalo linaweza kuleta amani, kuleta umoja na kuhakikisha kwamba siasa zetu zinakosa uhasama mwingi, basi ni gharama ambayo ni lazima tuweze kuibeba huku tukitafuta kuishi kwa njia ya amani.